Mwanafamilia wa Bio Media, karibu sana nikupe makubwa kabisa katika wigo wa kihabari ambayo yameweza kumake headline. Kama kawaida, mimi ni official Rose D. Bana, tuko na story ambayo Diamond kweli bahili hajatoa harambee ya CCM unaambiwa iliyoanzishwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Wasanii wenzake wote wamechanga. Sasa nini ambacho kimemtokea bwana mkubwa? Katika usiku ambao ulijaa burudani, unaambiwa usiku uliojaa shamra shamra pamoja na hamasa, wasanii nyota wa muziki na filamu nchini Tanzania walionekana kujitokeza na kushiriki harambee kubwa sana ya Chama cha Mapinduzi CCM yenye lengo la kukusanya takribani shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kampeni za uchaguzi mkuu ujao 2025 Oktoba bwana, unaambiwa tunatiki. Na hafla hiyo ilifanyika jijini Dar es Salaam na ilihudhuriwa na mamia ya wageni waalikwa wakiwemo viongozi wa kitaifa, wafanyabiashara wakubwa na mashabiki wa burudani kutoka nchini Tanzania. Sasa miongoni mwa nyota ambao walipamba usiku huo walikuwa ni mwanamuziki Harmonize ambaye aliperform poa sana, lakini pia ambaye alitikisa jukwaa kwa nyimbo zake maarufu pamoja na Alikiba ambaye alikonga nyoyo za wapenzi wa muziki kwa sauti yake tamu kabisa na uimbaji wa hali ya juu. Wema Sepetu akiwepo, star wa filamu na mrembo mashuhuri kabisa, alihudhuria pia kwa muonekano wake wa kuvutia na kushirikiana na wageni katika kuhamasisha moja kwa moja uchangiaji wa harambee hiyo, ambapo sasa uwepo wa mastaa hawa uliongeza mvuto wa kipekee na kuwavuta wadau wengi sana kufuatilia na kushiriki moja kwa moja hafla hiyo. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika harambee hiyo moja kwa moja, na katika hotuba yake aliweza kuwashukuru wote ambao walishiriki, akisisitiza sasa umuhimu wa mshikamano na mshikamano wa chama kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba 2025, na alieleza kuwa fedha hizo zitakazokusanywa zitaweza kutumika kuimarisha shughuli za kampeni, kueneza sera na ilani ya CCM na kuhakikisha kwamba chama kinabaki basi imara katika ushindani wa kisiasa. So nipite na nukuu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye anasema uchaguzi ni gharama na ushindi unahitaji maandalizi makubwa. Leo tupo hapa si kwa sherehe pekee, bali kuhakikisha chama chetu kina rasilimali za kutosha kufanikisha ushindi. Aliweza kusema hayo Rais Samia Suluhu Hassan huku akipigwa makofi mengi kweli kweli na shangwe kutoka kwa hadhira ambao waliweza kuhudhuria katika harambee hiyo. So wakati wa hafla hiyo, mtazamaji wa Bio Media, kulifanyika pia mnada wa vitu mbalimbali vya thamani, kwa pamoja na ujenzi ama jenzi ambazo zilitiwa sahihi na wachezaji maarufu, vinyago vya asili, lakini pia picha za kumbukumbu kutoka kwenye matukio ya kihistoria ya chama hicho cha Mapinduzi. Bidhaa hizo bwana ziliuzwa kwa bei ya juu kinoma noma, unaambiwa, zikichangia kwa kiasi kikubwa katika lengo la kukusanya fedha hizo bilioni takribani 100 ambazo ni lengo la chama hicho. Usiku huo ulipambwa na mchanganyiko wa burudani pamoja na hamasa ya kisiasa, huku kila mgeni ambaye alifika katika harambee hiyo akihamasishwa basi kutoa mchango wake kadiri ya uwezo wake. Mashabiki walipata fursa kupiga picha na mastaa mbalimbali ambao walifika, jambo ambalo pia liliweza kuongeza furaha pamoja na ushirikiano moja kwa moja. Harambee hii ya CCM bwana inatarajiwa kuendelea kuwa mfano wa mshikamano wa kisiasa pamoja na kijamii, huku viongozi wakiahidi kuwa kila senti itakayokusanywa basi itatumika kwa uwazi na uadilifu. Kiasi kamili kilichopatikana kikatajwa rasmi na kamati ya maandalizi katika siku zijazo, lakini ishara za awali zinaonyesha kwamba lengo la bilioni 100 linaweza kufikiwa au hata zaidi ya namna ambavyo walitarajia. So by the way, wengi waliweza kuhudhuria. Ilikuwa ni usiku wa kihistoria, usiku wa kipekee, wakati ambapo muziki, siasa na mshikamano wa kitaifa vilikutana kwa lengo moja, kuandaa chama kwa ushindani katika uchaguzi ambao unafuata. So kila ambaye aliweza kufika alipata time ya kuchangia kile cha kwake ambacho basi Mwenyezi Mungu alimjalia na kutaka kukitoa katika chama hicho ili kuandaa uchaguzi wa mwezi Oktoba, si ndio? Kama ambavyo tuliona wale ambao walifuatilia, ulikuwa ni usiku wa kipekee, lakini kama hukuona basi pole kwako, ulikuwa ni usiku ambao ulifana kweli kweli. Una lipi la kuzungumza katika hili? Dondosha maoni ya kwako. Hii ni Bio Media, nikukumbushe kusubscribe mwanafamilia, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata maudhui ya kwetu. Uwe na wakati mwema.